Bana yes, na kwa guys, hapa ni Beyond Vision TV, uko na mdogo Janja Break M Tombada, sio bana? Kama unavyotuona guys, hapa tupo na Anita Queen ambaye ni shemeji yangu kwenye upande wa Young Fisi bana. So nipo na Mr. Kevin nyuma kamera, vile vile leo tunapiga mastori bana na shemeji yetu hapa. Labda tumsikilizie guys story. So tumsikilizie guys, au sio bana? Vipi?
Safi.
Uko poa?
Poa.
Mishe vipi lakini?
Salama tu.
Familia koje hapa nyumbani?
Ko poa, tunamshukuru Mungu.
Nimesema tu kwamba uko fresh guys. Labda tungependa kujua kwa sababu kitu ambacho kipo ni trending kwenye upande wa mume wako. Inasemekana kwamba mume wako yupo kwenye process ya kuingiza nyumba ndogo bana. Sijui taarifa hizo unazo ama vipi?
Ya, taarifa hizo ninazo. Ya.
Labda hizo taarifa wewe kuzipata umejisikiaje kama wewe mke wake?
Kweli hakuna mtu ambaye anataka kushare.
Yeah.
Ila kwa sababu ameamua kawaida basi.
Vipi lakini baada ya kusikia hizo taarifa labda umechukua hatua gani kwa kuhusiana na mume wako, labda hujamshauri kitu?
Kumshauri kwanza, kumshauri ni wewe kumshauri kabla hata hiyo matatizo yatokee.
Yeah.
Sasa mimi nimshauri nini wakati ashaamua?
Asi, lakini vile vile kama wewe mtoto wa kike bana, unaweza ukasemaje wewe mwanamke vipi, unaweza kumpokea kwa staili gani labda kipindi akija wewe kama wewe? Tena mbaya zaidi anakulinganisha bana kati yako wewe Anita Queen na huyo ambaye yupo ujauzito wa mume wako, labda wewe unamchukuliaje kama wewe?
Kwanza cha kwanza nataka nimwambie asinilinganishe. Ya, maana mimi najiamini, mimi ni piskali, mimi ni mzuri.
Yeah.
Ya. Hakuna ambaye anitambui mimi.
Yeah, lakini vile vile inasemekana kwamba wewe woga na wivu sana bana, ambaye ni shemeji yangu hapa. Labda umejisikiaje baada ya kusikia hivyo, labda unataka kujinyonga nini? Maana nyinyi siku hizi mna pepo za kujinyonga, mkisikia damu yangu amechukua jiko la pili, bana basi nijimalize kwa sababu nini? Wivu mzee. Maana hapa pale Facebook inasemekana kwamba Anita Queen na wivu sana, alafu bahati mbaya mume wake ndio amjaza mtu mwingine wa KGS huko. Labda wewe unaweza kusemaje mtu ambaye ana wivu kama wewe?
Cha kwanza bro, mimi siwezi kujinyonga kisa mwanaume.
Yeah.
No. Hapana. Ule ambaye anajinyonga ni yule ambaye hajiamini. Ila mimi najiamini.
Sio. Lakini inasemekana kwamba wewe una wivu sana bwana, maana ipo gumzo pale Facebook inasemekana Anita Queen ana wivu sana. Labda wewe taarifa, labda umejisikiaje? Maana una wivu sana wewe. Labda ikafika tu akajinyonga kisa wivu, wewe unaweza kusemaje kama wewe?
Kama siwezi kujinyonga kisa mwanaume bro.
Yeah.
Basi. Na kuhusu wivu, hakuna mtu ambaye anakosa wivu.
Yeah.
Na hakuna mwanamke ambaye anakosa, hakuna mwanadamu kwanza ambaye anakosa wivu. Kila mwanadamu ana wivu. Kwa hiyo hizo tetezi zao wasinipelekee mimi, maana watu wote wana wivu tu.
Yeah.
Yeah.
Lakini vile vile inasemekana kwamba Anita Queen hajafurahishwa na hili tendo. Sawa, hujafurahishwa. Lakini nikikucheki hapa kwenye mtazamo wa macho unatabasamu nini, upo real, lakini ukiwa ndani, ukiwa hapa ndichi haupo fresh. So labda umejistirije labda kwa watu wasikuone umepanic nini?
Kwanza mimi bro, unajua maana nafurahi hapa.
Yeah. Yeah.
Maana yule mwanamke sio kunitishia mimi.
Yeah.
Yeah. Kwanza sio hata kujilinganisha kwangu.
Yeah.
Ha?
Labda wewe Anita Queen ambaye ni shemeji yangu, wewe mwanamke unamchukuliaje kama wewe?
Namchukulia ni malaya fulani tu mdangaji. Maana alijua mwanaume ana mke wake.
Yeah.
Na wakati mke wake tena kwa ndani mwake.
Yeah.
Afu wewe tena mwanamke wa akili kweli.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo inasemekana kwamba anakuja kupanga tu, na maana mume wako anachiti tu pale, au sio?
Anachezea tu pale.
Yeah.
Mwisho wa siku atamwacha.
Ina maana wewe kama wewe Anita Queen hujiamini sana, ina maana Blaza Young Fisi, alafu pale Facebook bana inasemekana eti kwamba Blaza Young Fisi very soon hapa anamchukua bibi mdogo, afu mbaya zaidi anamtia ndani kwenyewe ambapo anaishi wewe na mume wako. Sijui utampokeaje au utampindua kabisa moja kwa moja.
Kumpindua mimi nampindua. Yeah.
Kwa nini labda?
Kimuonekano wangu. Kwanza wale mwanamke mimi kwanza mwenyewe kama sura utafikiria kama mwenyewe ana virusi vya ukimwi. Mwanamke mwenyewe haeleweki. Sijui amewahi kudangi Uturuki, sijui wapi. Yeah. Kwa mwanamke kama yule mimi anisumbua akili yangu, alafu namuona kama uchafu tu.
Da. Au sio?
Yeah.
Vipi huu uchafu waga hogi nini? Au uchafu wa design gani?
Inapelekea upande wote, labda ogi.
Au sio? Yeah.
Yeah.
Ya, lakini vile vile tungeomba ushauri wako bana kwa demu ambaye ni bibi mdogo wako. Tayari ipo gumzo pale Facebook. So Young Fisi ametia mtoto wa watu mimba. So very soon hapa atakuja kuletwa bana. Mbaya zaidi blaza hana mpango wa kupangisha mtu sehemu nyingine tofauti na hapa nyumbani. So ninavyocheki hapa mazingira hapa nyumbani, hamna geto nyingine tofauti na mwako tu. Ushaona? Wewe kaa makini mpokee bibi mdogo tena mbaya zaidi. Na ala barazani yeye yupo chumbani, maana yeye ndio mai, au sio?
Ngoja nikwambie bro, mke wa kwanza ni mke wa kwanza.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo huyo mwingine aweze kusabiliwa kwenye familia.
Yeah.
Ambaye ndio kwenye familia hapa ni mimi.
Yeah.
Yeah, na kuhusu mwanamke mimi namkaribisha karibu.
Yeah.
Siwezi nikamkataa. Mume wangu ameshapenda.
Yeah.
Siwezi nikamkataa.
Ya, lakini vile vile tungeomba ushauri wako basi, ushauri wako kwa mwanamke ambaye tayari ni bibi mdogo wako bana, unaweza kumshauri kitu gani wewe kama wewe?
Kwanza nataka mshauri awe anaoga.
Yeah.
Asijiweke usafi, maana hapo kwa kwa wachafu. Yeah.
Basi.
Na ajitahidi sana kubadilika.
Yeah.
Umalaya wake aache, ameshaamua kuolewa aolewe.
Yeah.
Yeah. Na hapa akifika hapa ashike sheria kama jinsi mimi ninavyotengeneza familia hapa, asije vuruga familia. Kama jinsi mimi ninavyolea familia hapa na aje alee hivyo hivyo.
Yeah.
Yeah, asije kuvuruga kweli.
Ila tungependa kujua maendeleo ya kazi za blaza wetu ambaye ni mume wako Young Fisi. Sasa hivi kazi zake zinaendeleaje?
Kazi zake ziko poa.
Yeah.
Namshukuru Mungu anamsaidia kweli.
Unyama sana. Lakini vile vile Shem, sija kuona challenge yako ya wimbo wa mume wako, labda pengine waga ufurahishi na nyimbo zake ama vipi?
Nyimbo zake hakuna nyimbo yake ambayo mimi sijawahi kufurahisha nayo, maana yeye anajua kuimba sana. Kwa hiyo sisi kwa wasanii wote hapa kambini yeye kabisa anakuwa sauti.
Ya, lakini vile vile wewe Shem kama Shem, labda waga unatamani mume wako ambaye ni blaza zangu apige collab na msanii yupi ambaye yupo outside na kambi, ambao kuna pale kuna Diamond, kuna D-Voice, wapo wengi sana ambao tunawajua. So waga na mimi afanya kazi na nani hapo?
Anaweza kufanya kazi na yoyote tu yule.
Yeah.
Ya maana wote ni wasanii.
Ila tumtende upande wa hapa kambini, tofauti na mume wako, waga unamkubali nani ambaye anajua kuimba?
Ah, mimi siwezi kukubali mwingine kweli. Tofauti na mume wangu no.
Kwa mchumba ni mchumba siku nyingine, au sio?
Ndio hivyo.
Baba ni baba, au sio? Ya, lakini vile vile inasemekana kwamba wewe shemeji yetu bana, siku hizi mambo yamekuwa bam bam, mambo ni makali nini, unyama ni mwingi sana, labda brother Young Fisi labda anakutendea haki ama vipi?
Haki anitendea. Kwa kosa ni kunitendea haki wakati ni mke wake.
Kwa ni hakika, au sio?
Yeah.
Alright, now basi neno moja kwa mashabiki zako bana.
Cha kwanza nawapenda. Cha pili waendelee kufuatilia kazi za mume wangu. Cha tatu waendelee kunifuatilia, waendelee kunikomenti.
Na labda unapatikana kwa mtandao gani labda?
Ah?
Unapatikana wapi? Facebook au Instagram? Kwa jina gani labda?
Popote popote nitafute kwenye jina la Anita Queen.
Au sio?
Yeah.
Eh bana, yesa amesema tu kwamba yuko pale Facebook Anita Queen, TikTok hivyo hivyo, hadi Instagram, pale Twitter yupo Anita Queen. Pia vile vile kwa nami Dogo Janja Project M Tumbadi hapa ni Beyond Vision TV. Fanya subscribe, like na comment and share, utafanya nyama sana mwanangu, sio? Bye.